Ikijya kintangaza cya Dawidi,
Kinachonishangaza kwake,
yageze n'aho ahungira muri aduyi.
alifika hata nafasi akakimbilia upande wa adui yake.
Nk'igihe umuntu yokumva agahungira muri MAÏMAÏ,
Tuseme kama kukimbilia kwa MAÏMAÏ kwenu nyinyi.
ndayivuga kuko yo twarayinginze ngo tubanirana.
Naisema kwa sababu tumeisii mara nyingi ije tuishi pamoja, ikakataa.
Njyewe uhaye mvuga nazaga kwa Murumba kubabwira ngo duhuze tureke intambara.
Mimi mpastori nayesema nimewahi kwenda muuza kuwasisitiza wa MAÏMAÏ, muje tuache vita, muje tuache vita.
Nakoresheje amanama menshi,
Nimefanyisha vikao vingi.
bamwe bahungira muri Amerika,
Wamoja wakakimbilia Amerika,
abandi bari Uganda,
wengine Uganda, wengine Nairobi, wengine sijui mahali tofauti huko, wengine huko na huko.
abandi bari Nairobi, abandi simpazi simpazi, abandi hirya no hino. Aho hose hari ibibazo.
Lakini hapo kote kuna shida.
Nta munsi n'umwe itarenga tudahambye abantu ba Amerika.
Hamna siku inapita pasipo kuzika watu wa Marekani.
Abantu ntibashyitse ngo baruhuke.
Watu hawajawahi kufika na kuridhika.
Ubwo buhungiro ntibwanyuze abantu bose,
Makimbilio hajawahi kuwaridhisha watu.
bamwe bahabereye nabi.
Wamoja wanaishi vibaya huko.
Ariko Imana ishimwe, twaje kubona ubuhungiro,
Lakini asifiwe Mungu, tumekuja kupata makimbilio.
ni nabwo bwaduteye gushima.
Ni haya makimbilio yametufanya tushukuru. Nasema
Imana izisubiza mu ndirimbo, turabizi,
Mungu anajibu kupitia nyimbo, hilo tunajua.
izisubiza mu masengesho, izisubiza mu ijambo ryayo.
Mungu anajibu kupitia maombi, hilo tunajua. Anajibu kupitia neno lake.
Kubwira ubukene ugira nuko uzusubirizwa muri kimwe,
Na hiyo ni kuambie umaskini wako ni kwa sababu unatafuta majibu kupitia njia moja.
uzusubirizwa mu ndirimbo wenda gusa,
Unapata huenda majibu yako kupitia nyimbo tu,
cyangwa uzusubirizwa mu masengesho gusa, ntuzuririmba.
ama wala ni katika maombi tu na hauimbi.
Iyi hari n'abandi ba ofisiye bazaba barenganya amaguru ngo kuririmba barakurenze.
Na kuna wengine wanajikamata kiafisa wakisema sisi kuimba ni kama tumeacha.
Nabonye umunsi umwe umwe yavuga Igiswahili, turi Abanyamurenge, ngo abana baririmbye cyane ngo basakuje,
Nilisikia siku moja mtu anaanza kusema Kiswahili na tukiwa Wanyamulenge, anasema watoto wameimba sana, wametia fujo.
kandi azi Ikinyamurenge 100%,
Na alikuwa anajua Kinyamulenge 100 kwa 100.
ni umwana w'Umunyamurenge.
Mtoto.
Neza,
Habari za kushinda.
dufite umwanya mugufi kandi hari byinshi byo kuvuga,
Tuna muda mfupi na kuna mengi ya kuzungumza,
kandi natwe dufite amashimwe.
na hata sisi pia tuna shukurani.
Sinzi uko ibyo bintu turi bubihuze,
Sijui jinsi tutayakutanisha yote,
ariko turacungura umwanya.
lakini tutakuwa wepesi.
Ntangije nshimira Imana yatuboneye umwanya wo kuba hano muri iki giterane.
Naanza nikishukuru Mungu aliyetuneemisha kuwa katika mkutano huu
Aho twateraniye nababwiye ko nari ngize imyaka 2 ntagera hano iwacu
ambapo nimekusanyika. Nimesema nimefanya sasa miaka 2 pasipo kufika huku nyumbani
kubera impamvu,
kwa sababu fulani,
ariko uyu munsi kuba mpari Imana ihabwa icyubahiro.
lakini kuwa leo niko hapa, Mungu asifiwe.
Kandi ni aha ni ho iwacu.
Na ni hapa nyumbani.
Igihugu ni Kigali, si nini,
Nchi ni kubwa, dunia ni ndefu,
handi twohasaba hakaba iwacu naho,
pengine tunaweza tukapaombe hivyo,
ariko aha nta muntu twahasabye.
lakini hapa hatujawahi kuomba mtu kuwe kwetu.
Aha ni iwacu Imana yaduhaye.
Hapa ni nyumbani ambapo Mungu ametupea,
Kubateranira uyu munsi, Imana ihabwa icyubahiro.
na kukusanyika leo, Mungu ahimidiwe kwa hilo.
Icya kabiri,
Jambo la pili,
turashimira abantu bagize uruhare mu giterane.
tunawashukuru watu waliowajibika kwa mkutano.
Duhereye kuri Evangeliste Gatabazi,
Tukianza kwa Evangelist Gatabazi,
Imana imuduhera umugisha
Mungu akubariki
kubera igitekerezo yagize ndetse akagishyira no mu bikorwa.
kwa wazo nzuri uliokuwa nalo na hata ukalitekeleza.
Turashimira abantu bose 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 bateranye,
Tunawashukuru watu wote waliokuja kukusanyika
bakumva ko hari umwanya wo gushima Imana,
na wakajisikia ni muda wa kumshukuru Mungu,
bakumva ko ari iby'agaciro,
wakayapa thamani yake
bigatuma bahaguruka bakaza no kubishyira mu bikorwa.
na ikawafanya wasimame waje wayafanye kwa matendo.
Barimo abayobozi n'abategetsi,
Kati yenu mna viongozi,
barimo abashumba b'amatorero,
kati yenu mna wachungaji wa makanisa,
harimo abapapa n'abamama,
wa baba kama wa mama, vijana,
harimo urubyiruko, hari abandi benshi batabibazwa.
na wengi wapo ambapo hawataki kusikia mambo hayo.
Ariko ndatekereza ko aba baje bose n'abakorerabushake,
Lakini nawaza kana kila mtu aliyekuwa hapa amekuja kwa hiari yake,
kuko ntabashikira amaboko mwese.
ingawa sitoweza kuwapa mikono mimi.
Shimira uwo mwegeranye, umubwire ngo Imana iguhereze umugisha kuba witabye mu iteraniro cy'amashimwe.
Msalimu basi kwa niaba yangu aliye karibu yako na mwambie Mungu Akubariki kwa sababu umekuja.
Natwe tuyahandane. Mungu akubariki sana.
Na hata sisi. Asante sana.
Amen. Ibyari kuvugwa by'amashimwe ni byinshi,
Yale tungaliweza kusema katika shukurani ni mengi,
ariko yo turayafite ku mutima
lakini mnajua shukurani tunakaa nazo rohoni
kandi tuzayakomeza.
na tutabaki nazo.
Abaye aya hano none gusa
Zikiwa shukurani za hapa sasa,
ntabyo, yo ni amateruranyama,
yatakuwa ni kama mambo ya kupita tu,
ariko ni amashimwe dufite ku mutima.
lakini ni shukurani ambazo zinakaa kwa nanga ya moyo.
Igihe tutayavuga turayafite,
Hata tusiyaseme tunakaa nayo.
umwanya nuba mugufi turayafite,
Muda ukiwa mfupi bado tunakaa na shukurani hizo.
amahoro naba turayafite,
Amani ikiwa tunakuwa na shukurani.
intambara niziba turayafite,
Vita vikija bado shukurani zetu zipo.
ibihe turimo nibikomeza kuba byiza turayafite.
Nyakati zikiwa nzuri shukurani zipo.
Tungemupa Bwana utukufu.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Imana yacu ikwiriye amashimwe.
Mungu wetu anastahili shukurani.
Twongeye gushimira abantu batwakiriye.
Tunawashukuru sana waliotupokea.
Njyewe nahereye kwa Pasiteri Niyonkiri Munyaruhanga,
Mimi nimeanzia kwa Mpastori Munyaruhanga na ni hapo nakuwa.
ndabashimira by'umwihariko na madamu wiwe.
Nawashukuru kwa hali ya upekee yeye na mkeo.
Hari n'akandi kana kari mwabona ko ndagashimiye,
Kuna hata katoto ambapo kako nyumbani nako nakashukuru hivyo.
ako niko duhaye duhagurutsa twese.
Ni hako tunakatuma sisi wote.
Sinzi ko muka pasiteri yabashije no kugera hano, ni umuzaifu.
Sijui kama ameweza yeye ule hapo.
Yaje.
Amekuja.
Nawe ntacyo yodukorera,
Naye hawezi kutufanyia lolote.
ariko ako kana niko kaye kadukorera twese.
Lakini mtoto huwa anatufanyia kila kitu.
Nawe turamushimiye.
Na yeye tunamshukuru.
Turashimira urusengero rwa hano.
Tunalisanti pia kanisa hili.
Twavuze ko abari abuzukuru bacu,
Nimesema hawa ni kama wajukuu wetu.
abo twabyaye ni abashumba babo bakuru,
Wale tuliowazaa ni kama viongozi wa pastori wao wakuu.
ni nabo twagiye gusengera ba Apostle Christophe,
Na ni wao tumeenda kuwaombea wakina Apostle Christophe.
nawe gaturamutuma ngo aje gusengera bankomezi.
Naye tukamtuma aje kuwaombea wakina Ngomezi.
Imana ihabwe icyubahiro.
Mungu asifiwe.
Turabashimiye cyane.
Tunawashukuru sana.
Ariko yari menshi amashimwe, ariko mureke tuyavugire mu ijambo ry'Imana.
Shukrani ni nyingi ndugu zangu. Lakini basi tuzipitishie kwa neno la Mungu.
Nabyo byodufasha.
Nayo itatusaidia hivyo.
Tuyavugire mu ijambo ry'Imana mu mwanya muto Imana iduhereye.
Tuyapitie kwa neno la Mungu. Hizo shukrani zetu kwa muda mfupi ambayo Mungu atatupatia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuyavugire mu ijambo ry'Imana.
Shukrani hizo tuzipitishe katika neno la Mungu.
Gushima Imana
Kumshukuru Mungu
ni inzira nyabagendwa
ni njia halali
izigeza umuntu ku Mana,
ambayo humfikisha Mungu mtu kwa Mungu,
ni na yo itabamwo amabariyeri.
ambayo hamna hata vizuizi.
Iyo ushima Imana ubikuye ku mutima, ayo yo ni ayayo,
Wakati unamshukuru Mungu toka kwa moyo wako, hizo shukrani ni zake, hizo zinafika direct kwake, zinafika shukrani hizo mbele za Mungu.
ayo yaragenda direct akagera imbere y'Imana. Satani ntashobora kwitanga amashimwe y'Imana,
Shetani hawezi kuzuia shukrani kwa Mungu.
aja yitanga ibibazo twazanye,
Anaweza kuzizuia shida ambazo tumezileta kwa Mungu, lakini kwa sababu shukrani ni upekee wa Mungu, anaziogopa.
ariko amashimwe kuko ari ay'Imana arayatinya, tiyo kwitanga amashimwe y'Imana.
Shetani hawezi kuzuia shukrani za Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia Mungu peke yake anakaa katika shukrani.
Kuko Bibiliya itubwira ngo Imana ubwayo iba mu mashimwe, ngo izishimirwa kuko ngo ni Imana ikiranuka, ni Imana ica imanza zitabera, ni Imana ije itabara.
Mungu anashukuriwa kupitia, anasifiwa kwa sababu ni Mungu mtukufu, Mungu asiyekuwa na kipendeleo, Mungu anayekuja kama msaada katika makazi yake hayo.
Muri icyo cyicaro cyayo nimwo amashimwe aba.
Ni hapo shukrani zinakaa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Ni icyicaro cy'Imana.
Ni kikao, ni hapo makazi ya Mungu.
Hari abantu bagiye batubaza
Kuna watu ambao waliendelea kutuuliza
ngo ese kwera ko muraje gushima habaye iki?
wakasema, mnaenda kushukuru ni nini imepitikana?
Nanjye nkababaza ngo ese niki cyabaye gituma tudashima?
Na mimi nilikuwa nikiwauliza ni nini imepitikana ili tusishukuru.
Urwo rubanza bazarukiza barahari, kandi njye sindareka kuvuga gutyo.
Sijui ni nani ataamua hilo. Na mimi sijawahi kuacha kusema hivyo.
Abo nabo ntibarareka kuvuga ngo ese ni iki?
Na wao hawajaacha kuniswali, wanauliza ni kwa nini.
Ariko ni naho dukura ijambo tuganira.
Na ni hapo tutatoa neno la siku.
Amen.
Haleluya.
Turi kumwe, amen.
Tuko pamoja?
Cyangwa mudahaye mwumva ikirimi cyanjye. Amen.
Mnanisikia?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mureke dusome ijambo duheraho.
Tusome neno.
Dusome igitabo cya Samweli wa kabiri,
Samueli wa pili
ibice ni 22.
22.
Ururimi rwari rumaze kumenyera iriya hakurya risigaye ivuga 22.
Unajua nilikuwa naanza kuzoea na mimi ninaanza kusema 20.
Ariko ubu nyine rwagarutse neza.
Lakini ulimi umerudia nafasi yake.
Umusomyi wacu abanguke
Msomi wetu awe mwepesi,
ahere ku murongo wa mbere
aanzie kwa mstari wa kwanza
akomeze arangize n'uwa kane.
amalize hadi mstari wa 4.
Naho ni ho duhera ijambo.
Ni hapo tutaanza.
Ninde witeguye?
Basi nianze mimi.
Mwarimu uhariye muri Methodiste ko ariko asoma neza, ntawe uhari?
Mwalimu wa Methodist hayuko hapa, alikuwa akisoma vizuri kama mwingine.
Ubundi Pasiteri Nkomezi?
Basi mimi nianze kwa Kiswahili. Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu siku ile Bwana alipomwokoa mikononi mwa adui zake zote na mkononi mwa Sauli. Akasema, Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, naam wangu, Mungu wa mwamba wangu, nitamwamini yeye, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, mnara wangu na makimbilio yangu, mwokozi wangu, wakiniokoa na waniokoa na jeruhi. Tafadhali, mwokozi wangu waniokoa na jeruhi. Nitamuita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu.
Haleluya.
Amina.
Amen. Naho Pasiteri nadufashe muri Bibiliya yera.
Samweli wa kabiri
Samweli wa kabiri 22 umurongo wa mbere ugeze ku wa kane.
22 murongo wa mbere kugeza ku wa kane. Dawidi yabwiye Uwiteka amagambo y'iyi ndirimbo umunsi Uwiteka yamukirije amaboko y'abanzi be bose n'aya Sawuli, aravuga ati: Uwiteka ni igitare canje, ni igihome canje, ni umukiza wanje ubwanje, n'Imana igitare canje, niyo nziringira, niyo ngabo inkingira, ni ihembe ry'agakiza kanje, ni igihome canje kirekire kinkingira, ni ubuhungiro bwanje, ni umukiza wanje unkiza urugomo. Ndambaza Uwiteka ukwiriye gushimwa, niko nzakizwa abanzi banje. Amen.
Amen. Asante sana. Reka ntambutse utu tuntu tubiri kuko noje kwibagirwa.
Nipite maneno haya nisije nikasahau.
Nagumye gusohoka bimbera ikirego
Nilikuwa natoka nikajisikia moyo unanisonga
kubera impamvu z'abantu ntabona ukundi ngira bari bangoye,
kwa sababu ya watu ambayo sikuwa na gisi nyingine ya kuwafanya, ilinibidi niwe natoka toka,
kandi ntabwo nari gufunga telefone kubera izo mpamvu zabo.
na singeweza kufunga simu kwa sababu hiyo.
Zari impamvu nyine zituma ntabona ukundi ngira.
Sikuwa na gisi ya kufanya.
Icyo kiratambutse.
Naomba msamaha kwa hilo, hilo linapita.
Cyo gituma mwabonye ngomba gusohoka kenshi.
Ndio maana umeona nikitoka mara nyingi.
Icya kabiri,
Jambo la pili,
indirimbo ziri mu kuririmbwa abasaza bakarambirwa.
nyimbo zinaimbwa na wazee, tunakuwa kama vile tunaanza kuchoka.
Niyo batavuze
Angalau hatusemi,
ariko ukabona barambiwe,
lakini ukiwatazama unawaona katika hali ya uchovu, na unaona wamebaki kabisa.
kandi ukabona basigaye. Reka maze mvugira ingiri.
Niseme hili,
Njyewe abayumbe turabana.
mimi nakaa na wana maombi,
Nico novuga nti bositara cyane.
na hata niseme jambo hawatakwazika.
Reka mbanze nkure mwiri.
Nitoshe hili.
Umwanditsi w'igitabo cyitwa Fimbo ya Mchungaji,
Mwandishi wa kitabu kinachoitwa Fimbo ya Mchungaji, Fimbo ya Mchungaji,
Inkoni y'umwungeri, yaravuze ngo inyoni
amesema ndege
ukayigurira imatora,
ukinunulia matela tuseme,
ukazana uburengeti bwa esikimo,
na unaleta blanketi kubwa na unaitandikia na unaifunika na unaipigia chakula, unaifanyia kila chakula kizuri, na alafu ukaikataza kupaa angani,
ukayisasira, ukayororosa, ukayitekera, ukayishakira ibyo kurya byose, ariko ukayibwira ngo ntiguruke, ntimwohuza,
huwezi ukasikilizane na ndege hiyo, kwa sababu uzuri wake, utamu wake ni kupaa kileleni.
kuko umunyenga wayo ni ukuguruka. Uyibujije
Ukimkataza ndege kuruka, mengine yote unaweza kumpatia,
ibindi woyiha byose ntiyonyurwa.
hawezi kuridhika.
Abasore wobakorera ibindi,
Vijana, ukiwafanyia jambo lote
ariko ukababuza ngo ntibaririmbe, ngo ntibasirimbe,
na uwakataze nyimbo, uwaambie wasimchezee Mungu,
uba bazanye ikibazo,
utakuwa unaleta shida,
uba bazanye ikibazo.
utakuwa unaleta tatizo.
Kandi nibo bayoboye isi,
Na ni vijana wanaongoza ulimwengu, ni wao wanaongoza nchi.
nibo bayoboye igihugu.
Nibo bafite ibintu byose.
Ni wao wana kila kitu.
Ariko tugaruke kandi
Lakini tujirudishe kidogo.
abantu bari mu kubyitiranya,
Watu wanakaa katika hali ya sitofahamu.
kandi nzi ko bahaye batwumva, ko baratwumva rwose.
Najua wanatusikia.
Ninde wababwiye? Ni iyihe Bibiliya
Ni nani amewaambia ni Biblia gani?
yababwiye ngo Imana izisubiriza ikintu mu kindi?
Kama Mungu anajibu jambo katika jambo lingine.
Njyewe Bibiliya nihurutse ingezi zitandatu,
Mimi nimesoma Biblia yote mara 6.
tahirambwira ngo ikintu gisubirizwa mu kindi.
Biblia haijawahi kuniambia jibu kitu kinajibiwa kupitia kingine.
Uko twaganiriye na yo
Jinsi nilivyozungumza na Biblia
yarambwiye ngo hari ibibazo byo gukemurwa n'indirimbo.
imeniambia kuna shida zinatatulika kwa nyimbo.
Iyo nza kugira umwanya nabikubwiraga.
Ningepata muda ningelikuambia.
Irambwira ngo haba umwanya wo gukemurwa n'amasengesho,
Ikaniambia tena kuna shida zinatatuliwa na maombi
irambwira ngo haba umwanya wo gukemurwa n'ijambo.
na nyingine zinatatulika kwa neno.
Imana yohereza ijambo rigakora,
Mungu akituma neno linatenda.
twasenga amasengesho agasubizwa,
Tukiomba majibu yanakuja.
twaririmba indirimbo Imana igasubiza.
Tukiimba nyimbo Mungu anajibu.
Ariko nta munsi
Lakini hakuna siku
amarangamutima yawe azokubwira ngo Imana ngo iragaruka byose ngo ibikorere buri kimwe.
hisia zako zisikudanganye na kukuambia Mungu atarudi na kuyajibu yote kwa jambo, kwa kitu kimoja.
Woza ukaja kubwira muganga
Ukija kumwambia mganga,
ngo ndwaye umutwe,
unamwambia naumwa kichwa
ngo none umpereze uyu muti,
na unipe dawa.
ukuya njyewe uwo nzi n'umwe gusa.
Mimi najua mtu mmoja tu,
Ese yangize ivura umutwe ni paracetamol?
sijui, najua dawa moja kama paracetamol.
Iyo niyo nomubwira ngo mpereza paracetamol.
Mimi nitaweza mwambie wenda nipe paracetamol.
Ariko ntiwobwira dogiteri ngo mvura gutya,
Lakini nikimwambia mganga nitunze hivi,
subiriza muri uku nashatse.
nijibu kupitia namna hii, Mungu ana njia zake.
Imana igira inzira zayo. Amen.
Amen.
Murarakaye suko?
Mnasirika?
Eh? Huyaye.
Hapana.
Ko turavuga uko Bibiliya ivuga.
Tunasema gisi Biblia inasema.
Imana izisubiza mu ndirimbo, turabizi.
Mungu anajibu kupitia nyimbo, hilo tunajua.
Izisubiza mu masengesho, izisubiza mu ijambo ryayo.
Mungu anajibu kupitia maombi, hilo tunajua. Anajibu kupitia neno lake.
Kubwira ubukene ugira nuko uzusubirizwa muri kimwe,
Na hiyo nikuambie umaskini wako ni kwa sababu unatafuta majibu kupitia njia moja.
uzusubirizwa mu ndirimbo wenda gusa,
Unapata huenda majibu yako kupitia nyimbo tu,
cyangwa uzusubirizwa mu masengesho gusa, ntuzuririmba.
ama wala ni katika maombi tu na hauimbi.
Iyi hari n'abandi babafishe bazaba barenganya amaguru ngo kuririmba barakurenze.
Na kuna wengine wanajikamata kiafisa wakisema sisi kuimba ni kama tumeacha.
Nabonye umunsi umwe umwe yavuga igiswahili, turi abanyamurenge, ngo abana baririmbye cyane ngo basakuje,
Nilisikia siku moja mtu anaanza kusema Kiswahili na tukiwa Wanyamulenge, anasema watoto wameimba sana, wametia fujo.
kandi azi ikinyamurenge 100%,
Na alikuwa anajua Kinyamulenge 100 kwa 100.
ni umwana w'umunyamurenge,
Mtoto wa Mnyamulenge
akazavuga ngo angalia gisi ngo bako banafanya.
anaambia Wanyamulenge akisema angalia gisi wanavyofanya.
Kandi gasi hano mwebwe mwibera no mu Giswahili.
Na si hapa mnakaa kwa Kiswahili.
Nabonye uwundi wasohotse mu rusengero iwacu ntaragaruka,
Nimeona mtu mwingine ametoka kanisani kwetu na mpaka leo hajarudia, aseme watu wameimba sana.
aravuga ngo baririmbye cyane. Ni umukene mu kuririmba.
Huo ni umaskini wake katika nyimbo.
Utazusenga ni umukene mu masengesho.
Ambaye haombi ni maskini wa maombi.
Utazusoma ijambo ry'Imana ni umukene mu ijambo.
Ambaye hasomi neno la Mungu ni maskini wa neno.
Bukene ntitubuzi ko ari ukugira bikeya.
Si mnajua umaskini ni ukosefu?
Uzugira ngo bagira ubundi bwoko se? Si twebwe tituvukana twese.
Si tunajuana sisi wote?
Ariko iyo ufite bikeya bakwita umukene.
Ukiwa na mambo madogo wanakuita maskini.
Uhereye igihe turimo tugiye gutangira amashimwe y'Imana.
Kwa wakati ambao tunatafuta kuanza shukrani za Mungu, haleluya,
Jina la Bwana libarikiwe. Tungemupa Bwana utukufu. Duhereze Imana impundu. Haleluya, haleluya. Twame dutangizanya byose.
tuanze yote kuimba.
Kuririmba njyewe niyo ubonye ndahagurutse,
Mimi hata ukiniona nasimama,
ariko nzanezerwa nicaye.
nakuwa nikijawa furaha nikikaa.
Ibindi mwe byose bigomba guhimbaza Imana.
Unajua hata viungo vyangu vyote vinapaswa kumshukuru Mungu.
Cya sinari nigishagasha.
Mimi sikuwa hata mdhaifu wa kucheza.
Oye, nashaka ndirimba, singuriya muhimuzi.
Si Baba Aaron Muhimuzi hapa anajua nilikuwa mwimbaji,
Harabizi ko nashaka ndirimba. Ariko ubu sigaye ndirimbisha umutwe.
lakini sasa naanza kuimba na kichwa tu, naanza fanya hivi tu.
Kaza ngira gutya. Byaba ngombwa nkagira n'ikirato.
Huenda naweza nikaambatane na mguu kidogo.
Nta mwanya wo kurenza amaguru ku yandi, Imana ihaye icyubahiro.
Usi Usichukue mguu kuweka juu ya mwingine wakati wanampa Mungu utukufu wake.
Ni ubunebwe,
Huo ni umaskini, ni udhaifu.
ni ubunebwe.
Ni udhaifu.
Tujye tuvuga ukuri, ni ubunebwe.
Huo ni udhaifu.
Ntawo kubwira ngo we ngo ntazafashwa n'indirimbo ngo ari mu ruhe rwego.
Mtu asikudanganye, nina hali fulani ambayo mimi sifurahishwi tena na nyimbo.
Hata mbinguni wanaimba.
No mwijuru bararirimba.
Mwebwe muri abahungu b'abaki?
Sasa we ni kiana wa nani?
Ko Dawidi wese akaririmba,
Mbona Daudi alikuwa anaimba?
wamurushaga icyubahiro,
Wewe unamzidia heshima.
wamurushaga ubwenge, wamurushaga ubutunzi.
Ulikuwa unamzidia maarifa. Ulikuwa unamzidia utajiri.
Niki mwanyu barushaga mwa Dawidi?
Kwenu wanazidia nini familia ya Daudi?
Ariko ngo yajyaga aririmba agacuranga inanga, inanga ye y'imirya 10,
Lakini alikuwa akiimba, anajipiga nzenze, nzenze yake ya kamba 10,
akavuga ubutumwa mu ndirimbo,
anasema injili kupitia nyimbo.
amashimwe agira ubutumwa.
Shukrani zina ujumbe.
Amen.
Amen.
Cyangwa mwarakaye?
Mumesirika?
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Tumupe Bwana utukufu. Haleluya.
Haleluya.
Reka ngaruke mu kivi nasomye iri jambo, ariko rero nubishije ibyo aribyo byari bishe.
Basi nirudi kwa neno, lakini nilikuwa nasikia haya ndiyo yamekuja.
Ariko nyuma yo guhunga,
Lakini baada ya ukimbizi,
bamwe bahungira muri Amerika,
wamoja wakakimbilia Amerika,
abandi bari Uganda,
wengine Uganda, wengine Nairobi, wengine sijui mahali tofauti huko, wengine huko na huko.
abandi bari Nairobi, abandi simpazi simpazi, abandi hirya no hino. Aho hose hari ibibazo.
Lakini hapo kote kuna shida.
Nta munsi n'umwe itarenga tudahambye abantu ba Amerika.
Hamna siku inapita pasipo kuzika watu wa Marekani.
Abantu ntibashyitse ngo baruhuke.
Watu hawajawahi kufika na kuridhika.
Ubwo buhungiro ntibwanyuze abantu bose,
Makimbilio hajawahi kuwaridhisha watu.
bamwe bahabereye nabi.
Wamoja wanaishi vibaya huko.
Ariko Imana ishimwe, twaje kubona ubuhungiro,
Lakini asifiwe Mungu, tumekuja kupata makimbilio.
ni nabwo bwaduteye gushima.
Ni haya makimbilio yametufanya tushukuru.
Amen.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Twaje kubona ubuhungiro.
Tumekuja baadaye kupata makimbilio.
Dawidi twasomye,
Daudi tuliyomsoma,
nyuma yo gutera intambwe zisubira inyuma,
baada ya kupiga hatua akirudi nyuma kwa mambo ya mwili, katika upungufu wa roho, ulimwengu ukamdharau.
isi iramusuzugura. Ba bakobwa bajaga bamuririmbira baramusuzugura,
Wale wabinti waliokuwa wakimuimbia wakamdharau.
abagabo ba Isiraheli baramusuzugura,
Wababa wa Israeli wakamdharau.
ahinduka nk'igicibwa mu gihugu,
Akawa kama mwenye kutengwa kwa nchi.
ahungira mu matare, mu bibira,
Akakimbilia huko kwenye miamba.
aja mu bihome bikomeye.
Akaenda huko kwenye majabali makuu.
Ikijya kintangaza cya Dawidi,
Kinachonishangaza kwake,
yageze n'aho ahungira muri aduyi.
alifika hata nafasi akakimbilia upande wa adui yake.
Nk'igihe umuntu yokumva agahungira muri MAÏMAÏ,
Tuseme kama kukimbilia kwa MAÏMAÏ kwenu nyinyi.
ndayivuga kuko yo twarayinginze ngo tubanirana.
Naisema kwa sababu tumeisii mara nyingi ije tuishi pamoja, ikakataa.
Njyewe uhaye mvuga nazaga nja kwa Murumba kubabwira ngo duhuze tureke intambara.
Mimi mpastori nayesema nimewahi kwenda muuza kuwasisitiza wa MAÏMAÏ, muje tuache vita, muje tuache vita.
Nakoresheje amanama menshi,
Nimefanyisha vikao vingi,
ntibyashobotse.
haikuwezekana.
Ariko ari Satani yari
Lakini ilikuwa ni
yatwerekejeho urugamba.
shetani alikuwa ametaka kutupiga vita.
Dawidi ahungira muri aduyi.
Daudi akakimbilia kwa upande wa adui.
Aho nawe yarahageze yigira nk'umusazi
Na hapo alipofika akajifanya kama msazi
kugira ngo arebe ko yorya kabiri.
ili angalie kama ataweza kuishi.
Dawidi ntahatahungiye.
Daudi hakuna nafasi ambapo hakukimbilia.
Umunsi umwe
Siku moja
aratekereza, aravuga ati ese ariko aha hose nzahakura iki?
akafikiria, akasema, hapa pote nitatosha nini huku?
Umutima uramubwira ngo hari ubuhungiro.
Moyo ukamwambia kuna makimbilio.
Amen.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Turi kumwe. Bwana asifiwe.
Kwa pamoja.
Ko nagira ngo nkubwire ubwo buhungiro, niba mukiri hano,
Nataka nikuambie makimbilio hayo. Kama bado makimbilio, kama mko hapa,
niba hari abantu bari i Bukavu,
kama bado watu wa Bukavu wapo,
niba hari abantu bakiri i Goma,
kama kuna watu ambao wanaishi tena Goma,
niba hari abantu bakiri mu Minembwe,
kama kuna watu ambao wanaishi tena Minembwe,
niba hari umuntu ukiri i Kinshasa wacu,
kama watu wanaishi Kinshasa, ni kwa sababu tumeona makimbilio hayo.
nuko twabonye ubwo buhungiro. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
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 Dawidi ngo amubonye,
Daudi alipoona makimbilio hayo,
intambara za Sawuli zirashize,
vita vya Sauli vikaisha,
intambara z'umuhungu we Abusalomu zirashize,
vita vya kijana wake Absalomu vikaisha,
intambara z'Abafilisitiya zirashize,
vita vya Wafilisti vikaisha, akaimba wimbo huu.
aririmba iyi ndirimbo. Haleluya.
Haleluya.
Aravuga ngo Uhoraho
Akasema, Mungu wangu,
Mana y'agakiza kanjye,
Mungu wa wokovu wangu,
ni wowe igitare cyanjye.
ni wewe jabali langu.
Nagiye muri Bibiliya ijambo ry'Imana
Niko katika Biblia, neno la Mungu,
rukingira runkingira.
na ngome na nayo ni kinga mimi.
Aravuga ngo ni wowe buhungiro bwanjye,
Ni wewe makimbilio yangu,
uri ubuhungiro ntamenywa,
wewe ni makimbilio kwangu,
uri umukiza wanjye.
wewe ni mwokozi wangu.
Atekereza amabuye yazagajamo,
Akawaza nafasi alikuwa akikimbilia,
yibuka ko yari yarayobye,
akakumbuka kwamba alikuwa katika upotovu,
yibuka ko hariho ibuye ritamenywa,
akakumbuka kuna mwamba usiopasuliwa,
yibuka ko hari urutare rutanyeganyega.
akakumbuka kuna jabali lisiloweza kutikiswa.
Aravuga ngo umunsi yarwinjiyemo
Akasema siku niliingia katika mwamba huo,
nta mwanzi wasubiye kumutunga urutoki.
hakuna adui aliyewahi kunishota kidole tena.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Maana yacu irakomeye.
Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Aririmba munsi yaho aravuga ngo
Chini akasema,
Imana yanjye ni urutare mpungiraho,
Mungu wangu ni mwamba wa makimbilio yangu,
ni ingabo inkingira.
ni jabali langu.
Ntaho wohungira no muri Amerika,
Hakuna nafasi uwezayo kupata makimbilio, nafasi popote.
ahariho hose wohunga urupfu,
Huwezi kukimbia kifo, hakuna uwezo hapo kukimbilia magumu.
wohunga ibyago. Ariko ndababwira hamwe gusa,
Lakini nitakwambia mahali pamoja tu, ni kukimbilia kwa Mungu.
ni uguhungira ku Mana. Amen.
Haleluya, tuko pamoja.
Turi kumwe, amen. Kuko twebwe aho duhungira, uzi ko umuntu wacu azapfa, n'ukuntu twanga urupfu, tugahaguruka tukaririmba, kandi tugafashwa, kandi tukavuga ko yasinziriye.
Kwa sababu sisi nafasi tunapokimbilia, mnajua mtu wetu akifa na gisi tunachukia kifo, tunasimama na kuimba na tunafurahishwa na Mungu na tunasema anasinzia.
Amerika ntibajya basinzira, bajya bapfa.
Nikuambie, Marekani hawasinzii, wanakufa.
N'ahandi hose bajya bapfa.
Nafasi pengine pote wanakufa, isipokuwa aliyefika katika makimbilio hayo akasema neno lingine.
Keretse umuntu wageze muri ubu buhungiro avuga irindi jambo. Haleluya.
Haleluya,
Bwana asifiwe.
haleluya.
Aravuga ngo ni ho umuntu azagera
Akasema nafasi hapo ndipo mtu akifika anajisikia kuwa na usalama.
umuntu akagira umutekano. Akagira umutekano.
Anajisikia salama.
Ese wowe ni iki?
Akamwambia, wewe ni nini?
Ndi kumwe na Yesu, mfite umugabo undinda, mfite igihome kinkingira.
Sema niko pamoja na Yesu. Nina mtu anayenichunga. Nina ukuta unaonikinga mimi.
Haleluya.
Nina ngome.
Imitego izifata ibibazo,
Mtego ambayo unashika kila shida.
ibibazo byose Satani agutera,
Kila shida ambazo mwovu anakupiga,
umutego ukabifata.
kuna mtego unayoshika.
Turangiza, haleluya, Uhoraho
Tukimaliza, haleluya, Mungu wangu
nasingizwe,
aimidiwe
naramutabaje,
na wale wanaomuita.
ankiza abanzi banjye bose.
Nimemuita na akaniponya adui zangu wote.
Ngicyo icyatuzanye gushima.
Ni hicho kilichotuleta hapa.
Ntabwo twihuse gushima,
Hatukuwahi kuja kiherehere kushukuru.
nta mwanya n'umwe Imana idakwiriye gushimwa.
Hakuna hata muda mmoja ambayo Mungu hastahili kushukuriwa.
Iyo tutabikora none twari dukereje.
Tusingeyafanya leo tungekuwa chelewa.
Kandi ibyo nta jambo ribamwo rivuga ngo mwihuse.
Na hakuna neno linasema mmewahi kwa shukurani.
Mungu wetu anastahili heshima.
Imana yacu ikwiriye gushimwa.
Haleluya.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Iyo Mana rero turayishimiye.
Mungu huyo sasa tunamshukuru.
Iyo dusomye mu gitabo cy'Imigani
Tukisoma katika kitabu cha Methali
ibice 18 umurongo ngira ngo ni uwa 10,
18 nikizani mstari wa 10, kuna maneno yanifurahisha.
hari amagambo asa neza cyane. Yaravuze ngo izina ry'Uwiteka, haleluya, ngo ni umunara abakiranutsi bazabihisha ngo bakakugane.
Amesema jina la Mungu. Haleluya. Jina la Bwana ni mnara mrefu ambapo Wakristo hujificha ndani.
Mu yandi magambo Salomo yaravuze ngo
Salomoni alitaka
niyo nkambi y'abantu bahungiramo.
kusema ni hiyo kambi ya wakimbizi.
Ariko Bibiliya iravuga ngo
Biblia inasema
muri Bibiliya ijambo ry'Imana
katika verse ya Biblia jambo ry'Imana kama nasema, inasema wakifika humo wanapata usalama.
ngo bazabageramo ngo bakagira umutekano. Kavuga ngo ashi,
Wanasema ah,
Turaruhutse.
Tunapumzika.
Iyo ndi muri Yesu.
Numva nguwe neza iyo ndi muri Yesu, numva iyo we, iyo ndi muri Yesu, numva nguwe neza iyo ndi muri Yesu, numva nguwe neza.
Haleluya!
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Iyo ndi muri Yesu.
Ai, numva nguwe neza iyo ndi muri Yesu, numva nguwe neza. Ai, nimo ndani ya Yesu, ninaburudika, nimo ndani ya Yesu, ninaburudika.
Dukomere Imana amashyi.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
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 Sinza ndangiza, sigaranye iminota muyo bampaye nk'itanu.
Nataka kumaliza ni kama na dakika na nabaki na dakika 5.
Izo bampaye singenza
Sitapitisha hata moja.
Amen.
Amen.
Turinganje sinoreka.
Nimo ndani ya tukiwa nganja huko, siwezi acha kusema hivi.
Sinzava mu Imana iratubwira ngo izaturinda,
Haleluya. Mungu akatuambia nitawachunga.
nzabarinda, ntacyo muzaba, musenge Imana gusa, mushire imisaraba ku marembo,
Nitawachunga. Hamtokuwa lolote. Muombe tu na mtie alama ya msalaba kwa malango huko.
adui wanakuja.
Abanzi nibaza.
Nibarenga uriya musaraba,
Wakipita msalaba huo, haleluya, muambie viongozi wenu kwamba Mungu hakuwaki.
muzabwira abatware ngo nta Mana ibaho.
Haleluya.
Imana yacu ni umwungeri.
Mungu wetu ni mchungaji.
Icyo gituma n'uyu munsi
Kwa sababu hiyo mpaka leo, kama tuko hapa leo, nuko dufite Imana, dufite Imana y'imbaraga.
niba turi hano none, ni sababu tuna Mungu, tuna Mungu mwenye uwezo. Twarababwiye ngo iyo binaniranye,
Tumewambia yakishindikana, wakati mambo yameshindikana, kuna baki muda wa Mungu tu.
ibintu ngo byagoranye, haza bisigara umwanya w'Imana yonyine. Izo bampaye.
Ah, haleluya.
Amen.
Sitapitisha hata moja.
Tugiye gusenga Imana. Amen.
Nataka tuombe Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuvuga ko kakorasi tuvuga ngo iyo ndi muri Yesu bwadusenge.
Tukiwa nganja wakati iyo ndi muri Yesu we, numva nguwe neza. Iyo ndi muri Yesu, numva nguwe, iyo ndi muri
Wa mubembe
Yesu akamuuliza mkoma, mmepona mkiwa wangapi?
mwakize muri bangahe? Ati twari 10.
Tulikuwa 10.
Kugarutse wenyine, abanyu bari hehe?
Mbona unarudi peke yako? Wengine wameenda wapi?
Ngiki kibazo gihari, kutari mu gushima Imana,
Sikia swali, ni hilo shida. Tukijua kushukuru Mungu, kwa sababu gani huje kushukuru Mungu?
kutari mu kuza, wabujijwe n'iki?
Nini imekukataza kuja kushukuru?
Mwakijijwe muri bangahe?
Mmepona mkiwa wangapi?
Hari ikibazo ijuru rihari ryibaza,
Kuna swali ambalo mbingu linajiswali.
ko batari mu kuza,
Mbona hawakuji kushukuru?
ko bari mu kubyuka ntibashime,
Mbona wanaamka hawashukuru?
ko bakiri i Goma badahaye bashima, ko bari i Bukavu badahaye bashima, ko bari mu misozi iri ya ruguru badahaye bashima.
Mbona wako Goma na hawashukuru? Mbona wako Bukavu na hawashukuru? Mbona wako milimani hawashukuru? Ah, haleluya.
Dusenga Imana.
Tuombe Mungu.
Haleluya. Imana ntigomba kwibaza kuri wowe,
Mungu hapashi kujiswali kwako.
ukwiriye kuza gushima Imana.
Uwe unakuja kushukuru Mungu.
Imana ibaduhera umugisha.
Mungu awabariki.
Mana Data, mu izina rya Yesu, turagushimiye ku mwanya mwiza waduhaye.
Hey, Baba wa mbinguni.
Dufite amashimwe yuzuye umutima, ariko umwanya ni mutoya.
Ah, haleluya Yesu.
Ibyo wadukoreye ni byinshi kandi turabizi. Twabonye ukuboko kwawe. Haleluya.
Haleluya Yesu.
Wabanye n'abantu bacu kuri iriya misozi miremire. Nubwo abavandimwe n'inshuti n'abana bagiye badusiga, baratabarutse mu gihe cyabo n'intwari, ariko abariho urabarinze. Komeje isezerano ryawe n'indahiro yawe. Dusanze abantu i Bukavu ntitwareka kugushima. Hirya no hino hari amajoro twaraye tudasinziriye, ariko iyo turi muri wowe twumva tuguwe neza.